Mtu mkishaishi naye sehemu moja, sio kwamba ndio amekuwa maharimu wako. Ili jambo wanawake walielewe. Kuna baadhi ya wanawake ambao kwenye majumba yao wakiwa wanaishi sehemu ambayo ni kwenye majumba ya kupanga, unakutana mwanamke ni mke wa mtu anajiachia. Tuache mke wa mtu, hata kama atakuwa ni binti, haifai. Uislamu umemhifadhi mwanamke na mwanamke anahitajika kujihifadhi kwa hifadhi ile ambayo Uislamu umempa. Sawa. Kwa hiyo huu ungwana lazima tuihifadhi, na pindi ambapo tutakuwa tumekengeuka na tukakwenda kinyume na hii hifadhi ambayo dini yetu imetupa, ndio matokeo yake unaona leo uzinifu umekuwa mwingi na uharibifu umekuwa mwingi. Kwa sababu gani? Vichochezi vya uzinifu, vichochezi vya uchafu tumevikaribisha kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia tuwe ni wenye kusikia ukumbusho na kuweza kuufuata.